Tanzania popote pale ulipo, hii ni Tono TV Online. Karibu katika kipindi maalum kabisa cha Our Celebrity. Hapa tunaangalia wasanii wetu kwenye industry ya Bongo Flava, lakini Bongo Movie pamoja na sanaa kwa ujumla. Mimi naitwa Fadhili Shabani, karibu sana tuambatane pamoja. Nipo na mwanadada hapa anajulikana kwa jina la Baby Girl Nati, lakini nyuma ya kamera yupo Tono aka Mchoma Betri wa Ulanga Morogoro kule. Karibu sana, niko na Baby Nati. Baby Nati, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Shwari.
Karibu sana Tono TV Online.
Asante.
Wewe ni video queen ama video vixen kama ulivyosema hapo awali. Labda ni kazi gani ambazo umekwisha zifanya hadi hivi sasa ambazo tunaweza tukazitazama tukasema this one is Baby Girl Nati? Karibu.
Au nimefanya kazi nyingi sana. Nimefanya kazi na Eddie Zedon ambaye alimshirikisha Domokaya, ngoma inaitwa Microphone. Nimefanya kazi na Bando kamshirikisha Billnass na Stamina, ngoma inaitwa Chamalawana. Nimefanya kazi na MC Koba kamshirikisha Beka Flavour, ngoma inaitwa Tunawachora. Nimefanya kazi nyingi sana, nikianza kuziongea hazitaisha.
Asante sana. Huyu ni Baby Girl Nati kama ulivyoweza kumsikia mwenyewe akizungumza hapa kuhusiana na issue nzima hii ya video queen ambayo anaifanya. Labda mbali na hiyo issue unaifanya video queen, kuna kitu gani kingine ambacho kiko nyuma ya pazia ama vitu gani?
Au nafanya comedy za online, yani online comedy zile.
Naam.
Naigiza pia. Pia nimejiajiri na nimeajiriwa.
Naam. Labda Baby Girl, ndoto zako ni zipi? Umenitajia list ya baadhi ya artist ambao umezifanya, umefanya nao I mean. Labda wasanii gani wakubwa ambao unatazamia labda siku moja nao uonekane kwenye kichupa chao?
Natamani kufanya kazi na Wema, natamani kufanya kazi na Wizkid, natamani kufanya kazi na Chris Brown, bila kumsahau Travis Scott.
Kibongo bongo vipi?
Au kibongobongo natamani kufanya kazi na yoyote anayefanya vizuri. Yeah.
Labda yupo na mtarget sana.
Wote, mimi wote wanaofanya vizuri ndio hao nataka nifanye nao kazi.
Tunazidi kusonga mbele kuendelea kuzungumza katika mazungumzo yetu ndani ya kipindi cha Our Celebrity hapa Tono TV Online. Tunakuona sana na mkali wao katika kazi. Labda vipi hali ya mkataba ikoje? Labda una mkataba naye?
Vitu hivyo siwezi kuviongelea, ni baina yangu mimi na yeye. Yeah.
Sawa, hiyo ni issue kubwa sana kwa wasanii hapa nchini, lakini ni issue ambayo ni siri eti. Tungependa siku nyingine pia utuambie. Sasa kuna issue ili trend sana kipindi cha nyuma kwenye media kwamba wewe ni bikra, kwamba haujazinduliwa. Hiyo ikoje? Hebu tuambie kupitia Tono TV leo bado. Tuambie.
Yeah, mi bado ni bikra, bado sijatoa bikra yangu kwa sababu sijaona mwanaume wa kutoa naye. Nilishasema kwamba siwezi kudeti na Mtanzania kwa sababu ni mabaharia. Nilishasemaga kipindi hicho. Kwa hiyo hivyo bado hivyo.
Are you serious?
Yeah, ni
Sasa Baby Nati, wewe umesema unataka ujue umetushusha hadhi sisi wanaume wa Bongo. Kwa hiyo unaona hakuna kabisa ambaye anaweza akakuoa hapa kibongo bongo au akazindua huko.
wanaume wa bongo wengi ni waongo. Kwa hiyo siendani nao. Nilishasemaga kwamba tabia za wanaume wa bongo hazinifai, yani siziwezi, maana tutakuwa tunagombana kila siku, na mimi mwanaume akizingua mimi na mwenyewe naziweza vile vile. So yani mimi kama wanawake wachuga na kutia maalama matatu kama yote. Hivyo.
Kwa hiyo sasa changamoto gani unazipata sasa hivi ukiwa kwenye industry kuhusiana na issue zima hii ya wanaume?
Oh,
Labda wengine wanaku approach na kuahidi gari huyu nini, hiyo ikoje kweli?
changamoto ni nyingi. Yaani ukiachana tu na sanaa, hata kihali ya kawaida wanaume wanatamani tamani. Si unajua kitu kikiwa kizuri lazima watu wanakikimbilia. Kwa hiyo wanaume, hata wewe mwenyewe nahisi unanitamani hapo ulipo.
Labda Baby Girl Nat, nini dream yako katika industry kwa ujumla? Ndoto zako zikoje?
Au ndoto zangu siku moja niwe mfanyabiashara mkubwa, yani siwezi kuelezea vile nahitaji. Pia napenda kusaidia watoto yatima, walemavu, na ndoto siku moja nikae na maskini wenzangu, tusherehekee pamoja, hivyo yani vitu kama hivyo.
Kwani ujiite maskini?
Kwa sababu mimi ni maskini.
Even if wakati una dream kuwa na watu wa nje.
Sawa, hata kama nikiwa na mzungu kesho, nikiwa na mchina kesho, siwezi kuwaacha maskini wenzangu kwa sababu huko ndo nilipotokea.
Connection yako ikoje kwa celebrities wa hapa Bongo na nje kwa ujumla?
Hey. Unajua Bongo kila kitu connection. Ukiwa mkarimu, unaongea vizuri na watu, connection inakuja. Inaweza ikatoka kwa marafiki, vyovyote vile. Ila kikubwa ukarimu, tabia njema na kila kitu.
Ulisema hapo awali kabla hatujaingia kwenye kamera hapa kwenye studio hizi kwamba pia unaanza kuimba pia. Labda unataka kujikita kwenye nyimbo gani? Una rap, Bongo Flava au hip hop au ikoje? Hebu tuambie.
Nataka kujikita kwenye nyimbo za collab.
Na mpaka hadi hivi sasa umekushafanya kitu gani ambacho angalau unaweza ukasema kwamba nimetengeneza idea fulani?
Ni surprise. Unajua sasa hivi kitu ukikisema, ukija ukikitoa huwa hakishangaliwi sana kwa sababu ushakisema. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, kitu kizuri kipo jikoni kinakuja.
Inaonekana kwamba kibongobongo watu wengi, mtu anataka atoke, anaona so case nikalala na mazuri ili nirekodi ngoma nzuri trend. Labda wewe unawashauri nini hasa sasa, na kwa upande wa hawa producers na hawa managers ambao wanapenda kuwang'ang'ania hawa wasanii wa kike ambao wanataka kuingia kwenye industry, wanataka kutoka, wao wanataka kuwatumia kimwili, yani ili waweze kutimiza haja zao, alafu mwisho wa siku hawatimizii vile ambavyo vinastahili pia.
Mimi nawashauri maproducer, mameneja, madirector na wengine wanaohusika waache hiyo tabia. Mnavunja sanaa kwanza, pili mnakata, wanasema ndoto za mtu. Yaani mtu ana ndoto ya kuwa mtu fulani. Sasa nikishalala na wewe, ukishaenda kuambia wenzako tena ni maana mtu kwanza kama director akishalala na wewe hata video hakuiti. Yaani unakuwa ndio upo upo tena, yani unakuwa story zake. Sasa hiyo inakuwa sio vizuri, wanatudhalilisha sisi wanawake, sio tabia nzuri, haipendezi kabisa. Kwa hiyo waache hizo tabia.
Kuna hii issue Baby Girl Nat inajitokeza sana kwa watu wa Bongo Movie, hawa ma video queen inajitokeza, tunaona sana hawa dada zetu wa Bongo Movie na video actors hawa. Kwa nini wanakuwa wanajiingiza kwenye video zao za utupu zinavuja sana? Labda hii issue wewe unaizungumziaje au ikoje?
Hiyo issue inatokea na inamtokea kila mtu. Mimi leo nimesimama hapa, huenda ikanitokea labda miaka 5 mbele huko inaweza ikanitokea. Hiyo hutokana na udhaifu wa mwanamke. Unajua mwanamke ni mtu mmoja ambaye yupo real sana. Mwanamke akipenda anapenda na ana uwezo wa kufanya chochote kama anakupenda. Kwa hiyo hata kufanya video si unamwambia kwamba hii zitakuwa zetu za kujifurahisha, nini tutakuwa tunaangalia wenyewe. Basi yeye anarekodi, ila kumbe mwanaume ana malengo yake. Kwa hivyo lolote linaweza kutokea, sio kwangu hata kwako pia.
Kwa nini unakiri kwamba inaweza ikatokea? Kwa nini unakiri na kwa sababu gani usiwe na wasiwasi kwamba huenda baadaye inaweza ikavuja hii ikanidhalilisha ikatoa utu wangu nikawa sina thamani tena ikaniharibia CV?
Hayo ni ya kweli. Kwa hali ya kawaida sisi hapa ambayo hajatutokea tuna yule kataka mwenyewe bwana, au yule amejisikia kutafuta kiki. Hapana, hakunaga kiki ya namna hiyo kwa kweli.
Mengi sana. Wewe ni celebrity, wewe ni msanii, ni kioo cha jamii kwa ujumla. Sasa Mtanzania anayekutazama na yeyote yule anayekutazama ulimwenguni kupitia Tono TV Online anataka kufahamu unapatikanaje kwenye social networks hizi.
Instagram natumia kama Baby Girl Nati. Pia Snapchat Baby Girl Nati. Ukinicheki huko mambo mengine yataendelea.
Yes, Mtanzania huyu ni Baby Girl Nati, huyu ni video queen kama ulivyoweza kumsikia hapa kwenye mahojiano katika kipindi hichi cha Our Celebrity ndani ya Tono TV Online. Mimi nikushukuru sana. Usisahau kuendelea kusubscribe kupitia Tono TV Online, lakini tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hilo la Tono TV Online. Asante sana. Mimi naitwa Fadhili Shabani, nyuma ya kamera alikuwepo Tono K Mchuma Beti wa Morogoro. Kwa hivyo nikushukuru sana Baby Girl Nati. Karibu sana tena hapa Tono TV Online. Mwanadada pekee ambaye bado hajazinduliwa huyu. Iko hivyo. Ciao.